Unasema mimi najua Mungu aliyenisaidia kwenye ile madhabahu, siwezi muacha juu namjua. Piga Yesu kelele. Kwa sababu gani? Tayari wewe umeweka kitu kinaitwa uimara. Kanisa la Bwana limejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Shetani hawezi akalipiga kanisa kama tumejiwekea misingi imara ya maombi. Kanisa la leo, tukubalini tukatae, mnielewe msinielewe, kanisa limepoteza kitu kinaitwa hamu ya kuomba. Yaani leo mtu anaweza akaja kanisani akapiga story mara ngapi? Akaja kanisani akakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, akapiga story na asichoke. Mtu anaweza akaja kanisani akaimba na asichoke, lakini akiambiwa omba, ameshachoka siku nyingi. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu akawaambia, kesheni mkiomba ili tu msije mkaingia wapi? Mwambie mwenzako omba. Rudia, mwambie omba. Maombi ni dawa. Maombi ni silaha. Maombi ni nguzo yako. Sasa wewe unajua shida yako nini? Mwambie mwenzako unajua shida yako nini? Mwambie, mbona mimi naongea na wewe? Mwambie unajua shida yako ni nini? Kila mtu ambie mwenzako, kuna mtu yake amekaa juu. Kaya. Mwambie kwa sauti, mwambie unajua shida yako ni nini? Umezoea kuombewa. Mwambie mtumishi Alex, wao nimebarikiwa, mimi nafurahi hata nikiona mtu nasoma naye chuo. Pigia Yesu makofi. Mwambie mwenzako unajua shida yako ni nini? Mwambie, mbona umwambie? Tiage, mwambie huyu. Mwambie unajua shida yako ni nini? Mwambie unapenda kuombewa. Sasa kuombewa sio dhambi, lakini anayekuombea anasafiri. Anayekuombea ana kitu kinaitwa emergency ama dharura, lakini Mungu hana dharura. Hey. Sasa uko mahali hapa, nabii yuko mahali hapa. Nabii ana asilimia kidogo sana za kuishi na wewe. Ni kwamba nakumbuka kipindi fulani kabla sijamaliza form 6, mwalimu alituambia sisi tuna asilimia 20 tu za kuwafundisha. 80 zilizobaki chimbeni wenyewe ndio mtafaulu. Nje na hapo mtafeli. So nabii anapokutabiria, ukienda nyumbani piga magoti sema nabii kama alivyosema ikatimia katika jina la Yesu. Lazima utamwona Mungu. Shida ni kwamba wewe ukishatabiriwa unaenda nyumbani unasema na relax. Nabii ameniambia atapata kazi. Baada ya kutabiriwa ili upate kazi, Yesu sio mtu wa kawaida. Akawaambia wanafunzi wake, hata acheni maneno, akawaambia njoo, ombeni nanyi mtapewa. Msipopewa inuka mzee. Akasema msipopewa tafuteni nanyi mtafanyaje? Akasema msipopata bisheni mtafanyaje? Sasa wewe umeombewa kwamba wiki inayoanza utapata kazi. Atumelala unasubiri kazi, hakuna kazi kwa kitanda. Anabarikiwa anayetembea na sio anayelala. Sema halo. So ni lazima uwe mtu wa maombi na sio maombi. Ukisoma kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa sio maombi, kwa sababu wamekosa maarifa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Wangapi wamenielewa sasa? Sasa weka uimara kwenye maombi. Nabii akisimama, na wewe simama omba. Shida tumemwachia baba majukumu. Yaani nabii aende mlimani, aombe kwa ajili ya redio, aombe kwa ajili ya Tanzania, aombe kwa ajili ya mke wake, na bado apige magoti akuombee na wewe. Hebu na wewe siku moja piga magoti, sema Mungu, huyu nabii aliyoniombeaga, nilikuwa sina mtoto, lakini sasa hivi niko na ujauzito. Wacha nimwombee, hata Mungu ambariki tu, ampe maisha marefu tu. Halo, piga Yesu makofi mazuri. Lazima tuwe kizazi kinachopenda kuomba na sio kinachopenda kuombewa. Kizazi hichi kama tukianza kujiombea, nakwambia ukweli, ndio ile unashangaa nabii anasema kwa jina la Yesu pokea, nenda. Mtu anaenda na amebarikiwa. Lakini mtu ambaye anapenda kuombewa, nabii anafundisha, akimaliza anaomba, akimaliza anatabiri na anasema nenda, umefunguliwa. Na huyo huyo aliyeambiwa nenda, baada ya ibada anakwambia amani, sorry doctor, nataka tu nimuone na kidogo tu. Ukafanyaje tena? Shida hutaki kuomba. Lakini kama nabii amekufundisha akakutabiria, I promise you, nenda nyumbani kaombe, lazima utamwona Mungu. Sawa? Kaombe, mimi nakwambia kaombe. Unajua kwa nini? Sijasoma. Luka 18:1 anasema hivi, mimi nisamee. Wewe soma ya kwako, lakini mimi nasoma ya kwangu, mimi ya kwangu imekaaga huko. Maandiko anasema akawaambia kwa mfano. Twende. Fungua Luka 18:1. Akawaambia kwa mfano. Yapasa kuomba siku zote wala wasikate tamaa. Piga kelele, sema sikati tamaa. Sikia, usimkatie tamaa.
Mtu anayeomba wakati wake tamaa, maana Mungu anajibu maombi. Huyu ni Yesu anawaambia. Kwa mfano, sikilizeni. Akamwambia, kwa maana imewapasa kuomba siku zote, wala wasikate tamaa. Sasa wewe umeombewa, ukaambiwa mama, kabla ya mwezi wa 7 kuisha, haki utabeba mimba. Mwezi wa 7 umeisha, nikipima naona hakuna. Unakata tamaa, unasema huyu ni nabii Lukumai, wacha nimtafutie nabii mwingine kama anaitwa fulani. Unaenda kwa nabii mwingine na anakuambia sasa mwezi wa 8 hautaisha utabeba mimba. Ukaisha hujabeba, unabadilisha nabii mwingine, unaenda. No, Mungu anakujibu mahali unapodumu kuomba. Maandiko anasema kwenye Nyakati wa Pili 7:15 anasema macho ya Mungu yanatazama maombi ya watu waombao mahali hapa. Unajua shida ni nini? Pastor Margaret, mwambie mwenzako unajua shida ni nini? Watu hawadumu.
Ni kweli hawadumu.
Mwambie mwenzako shida wewe hautaki kudumu. Yaani wewe leo leo umemjua Amani, leo leo umempenda, hujui madhaifu yako. Shida na wewe umekuja kwa Lukumai leo. Leo leo anakuombea, unataka leo leo upate mwanaume kukutongoza, leo leo upate kukuvusha pete, leo leo upate kukuoa. Mwambie mwenzako haiwezekani. Yaani wewe umeteseka miaka 40, unakuja leo leo unataka kupona. Na ndio maana nabii anapowaombea watu wanapona. Kwa nini wanaendelea kuumwa baadaye? Ni kwamba baada ya kuona tumepona, wanasema wacha tumwache nabii Lukumai, wacha tuendelee na majukumu yetu. Na ndio maana wengi wanaokuja mahali hapo wakiombewa hawarudi tena kwa sababu ya ushuhuda, wanakuja wakiwa wamechoka. Nabii nini? Unanikumbuka? Kwani Ijumaa tukumbuki? Mtu amepona anarudi kwa sababu nyingine, haja kwa sababu ya ushuhuda. Kilichomleta ni kingine. Mwambie mwenzako usiwe wa hivyo. Mwambie dumu hapa. Ngoja niwaambie, kama kuna madhabahu duniani Mungu anajibu haraka. Mimi nikwambie ni hapa hapa. Ni hapa hapa. Mimi sijaiona madhabahu mtu anaenda atembee, lakini sio baada ya siku, baada ya sekunde anatembea. Na wewe utatembea kwenye biashara, uchumi wako utatembea, ndoa yako utatembea, huduma yako utatembea. Cha msingi mwambie mwenzako omba. Simama, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mazuri.